Ya karibuni wapendwa katika kipindi chetu cha Nguvu ya Maarifa, na ninaona sasa watu kadhaa wamekwisha kuungana nasi, na kabla hatujaenda kokote, Mzee Sefue, naomba utuletee ombi tayari kwa kufungua kipindi chetu.
Okay, basi tuombe. Mtakatifu cha juu mbinguni, kushukuru tena kwa masaa ya jioni ambao umetupa fursa wana na binti zako katika kipindi hiki cha kuongeza maarifa. Tunaomba umuongoze mtoa mada ili yale tutakayoyapata leo yaweze kutusaidia katika maisha ya hapa, lakini pia tunapojipanga pia kungojea katika marejeo yako mara ya pili. Tunaombea na wenzetu wengine ambao wanaendelea kujiunga ili tuweze kufaidika na somo la leo. Tunaamini umetusikia kwa Yesu Kristo, amina.
Wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila Jumatatu kinachokwenda kwa njia ya jina la Nguvu ya Maarifa, na leo imempendeza sana Mungu kwamba Dr. Clara Chamba, tutaomba watu waweze kumute mic zao ili tuweze kuwa na usikivu. Oh yes, imempendeza Mungu kwamba Dr. Chamba aweze kuzungumza nasi juu ya masuala ya damu. Utakumbuka kwamba yeye ni mbobezi katika eneo hili. Yeye ni daktari na mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Tiba cha Muhimbili, na amefundisha chuoni hapo na kufanya kazi katika chuo hicho na kufanya tafiti za kutosha na kufanya machapisho katika majarida mbalimbali ya kimataifa, na tunaona kwamba ndiye mtu sahihi ambaye anaweza kuzungumza nasi kuhusiana na masuala haya. Na kwa sasa anahudumu kama mkuu wa idara ya damu pale katika Chuo Kikuu cha Muhimbili, na amehudumu pia katika nafasi mbalimbali kanisani, ikiwa ni pamoja na kiongozi wa mabalozi, kiongozi wa shule ya Sabato katika makanisa mahalia, lakini kwa sasa anahudumu kama kiongozi wa idara ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo, na tutakumbuka kwamba aliwahi kuwa kiongozi pia wa idara ya afya katika kanisa katika ATAPE ECT, na hivyo amehudumu katika nafasi hiyo na ameshiriki pia katika makongamano mbalimbali yakiwemo yale makambi ya afya. Kwa amekuwa mbaraka kwa kweli kwa namna ya pekee zaidi. Na pamoja mambo mengine amejaliwa kuwa na kipawa na kipaji cha uimbaji na amekuwa akitumia kipawa hicho kubariki watu mbalimbali maeneo tofauti. Na huyo ndiye Daktari Clara Chamba, na atakuwa na muda wa takriban dakika 35 za wasilisho, ambapo baada ya wasilisho lake tutakuwa na muda wa maswali na majibu. Baada ya utambulisho huo mfupi, nipende sasa kutumia fursa hii kumkaribisha Dr. Clara Chamba tayari kwa kufanya wasilisho hilo. Karibu sana Dokta, na karibu sana wageni wetu. Ninaamini wasilisho litafanyika kwa baraka jioni ya leo. Karibu sana.
Naomba ni confirm tu kwamba nasikika vizuri kwa wote kabla sijaendelea, na pia ninapenda kumwomba host kama naweza nika share screen. Yeah, okay. Okay. I hope nasikika vizuri na I hope kwamba wote mnaweza kuona screen yangu.
Ya, tunakusikia na tunaona.
Okay.
Ya, tunakusikia, mimi nakusikia.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru sana kwa utambulisho huo Dr. Mwambapa. Umesahau tu kuongeza kwamba ni mke wa mme mmoja na pia ni mama wa watoto wanne.
Oh, yeah.
Na leo nitaenda kuongelea upungufu wa damu. Hii ni topic ambayo ni pana sana, lakini nitajitahidi kuifanya iwe fupi ili kwamba watu waweze kupata muda wa kuuliza maswali. Nafikiri ni rahisi zaidi kujua watu wanachotaka kukijua ili kwamba uweze kuwapa information wanazozihitaji, lakini nitatoa tu kama summary, alafu tutaenda pia kusikiza kama kuna maswali yoyote. So kwanza tujiulize kabla tujaongelea hata upungufu wa damu yenyewe kwamba damu ni nini.
Sasa ukichukua damu, unapomtoa mtu damu ukaiweka kwenye kichupa kama hicho unachokiona hapo kwenye screen, ukakiacha kwa muda kikaseto tu chenyewe, utakuta damu imejitenganisha katika sehemu kuu tatu, na sehemu ya chini inakuwa imekolea sana, ni ya rangi ya kukolea nyekundu, ambayo ndani yake kuna chembe ambazo tunaita chembe nyekundu. Alafu layer inayofuata, na hii chembe nyekundu ni kama 45% ya damu. Layer inayofuata ni hiyo kama nyeupe nyeupe, ambayo hii mara nyingi inakuwa na ni chembe nyeupe na chembe sahani. Ni aina mbili za chembe ambazo ziko kwenye damu. Chembe nyeupe ziko nyingi, ila hapa nimeamua kuonyesha tu hako kamoja, lakini ziko kama aina tano. Lakini pia kuna chembe sahani. Sasa kabla sijaenda mbali sana, nieleze tu kwamba hizi sehemu zote tatu ambazo nimeongelea za damu, hizi chembe zote ni za muhimu sana, kila moja ina kazi yake. Chembe nyekundu kazi yake kubwa ni kubeba oxygen na kuifikisha sehemu mbalimbali za mwili. Chembe nyeupe kwa aina zake kazi yake ni kupambana na maradhi au infection mbalimbali ndani ya mwili, ndo kazi kubwa ya chembe nyeupe. Na chembe sahani kazi yake kubwa ni kuzuia kuvuja kwa damu. Kwa mara zingine unaweza ukapata infection ndani ya mwili lakini ukashangaa, usitumie dawa yoyote ila ukapona. Hapo ni kwamba chembe nyeupe ziko kazini. Lakini pia kwa kueleza tu kazi ya chembe sahani mkaielewa vizuri, unakuta kwamba unaweza ukajikata, labda umejikata na kisu au umejikata na wembe au hata umeumia tu kidogo, lakini baada ya muda ile sehemu uliyojikata damu inaacha kutoka yenyewe pasipo wewe kufanya chochote. Hata ukiacha tu bila kufanya chochote, utashangaa tu imeganda yenyewe, imeacha kutoka. Hiyo ni kazi kubwa ya chembe sahani. Lakini kuna hiyo sehemu ya juu ambayo imeandikwa plasma, ambayo ni ya njano njano. Sehemu hiyo ni kama 50% hivi, 55% ya damu yote, na plasma sehemu kubwa ni maji. Ndio maana unaona hapo maji nimeweka mekundu, ina herufi zake ni kubwa zaidi kwa size. Maji ina form kama 90% ya plasma, ikifuatiwa na protini. Na hizi protini zilizopo ndani ya plasma zina kazi nyingi muhimu sana, ikiwemo mojawapo ni kusaidia katika mlolongo mzima wa kuzuia uvujaji wa damu wa ovyo ovyo. Inasaidia kustabilize damu isivuje na damu pia isigande sana ndani ya mwili. Lakini pia kuna virutubisho mbalimbali vinakuwa vinatembea ndani ya plasma, lakini pia kuna taka ambazo zinakuwa zinatembea zimetengenezwa na seli mwilini. Taka zinazungushwa kupitia plasma kwenda kwenye viungo husika vya kuondoa taka, lakini pia tuna madini mbalimbali ambayo yanakuwa yanabebwa kupitia kwenye plasma. Kwa hiyo ndo damu. Lakini sasa tunapoongelea upungufu wa damu, mara nyingi tukisema, ukisikia upungufu wa damu, mara nyingi tunakuwa tunaongelea upungufu wa chembe nyekundu ambao ndo ina form sehemu kubwa zaidi ya damu, hiyo 45%. Kwa sababu chembe nyekundu ndo mara nyingi upungufu wa chembe nyekundu na iko very common, iko common zaidi kupita upungufu wa hizi chembe nyingine. Sasa tuende zaidi kwa undani kwa chembe nyekundu ili tuweze kuelewana huko baadaye. Chembe nyekundu ndo kama ndo hivyo hivi viungo unavyoviona hapa, vitatu vikubwa. Hiyo ni chembe nyekundu. Lakini chembe nyekundu ndani yake utakuta kuna protini inaitwa hemoglobin. Na hii hemoglobin kazi yake kubwa ni kubeba hewa ya oxygen. Kwa hiyo chembe nyekundu inapopita kwenye mapafu, mishipa ya mapafu, hewa ambayo tumeiingiza mwilini kupitia ambayo inafika kwenye mapafu itatoka kwenye mapafu na kuingia katika chembe nyekundu na kubebwa na hemoglobin. Oxygen itabebwa na hemoglobin. Chembe nyekundu ndio itasafiri kwenye mishipa ya damu na itaenda kwenye viungo mbalimbali vya mwilini, na inapofika kwenye hivyo viungo itatua hiyo oxygen. Itatua hiyo oxygen kwenye viungo, na hiyo oxygen itaenda sasa kufanya kazi mbalimbali. Maana kama mnavyofahamu, hakuna shughuli inayofanyika mwilini au kazi zinazoendelea mwilini pasipo kuwepo na oxygen. Kwa hiyo oxygen ni kitu cha muhimu sana ambacho kinasaidia mwili kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo chembe nyekundu kwa hapo tu inatuonyesha kwamba ni moja ya chembe muhimu sana katika mwili wetu.
Kwa tukiongelea upungufu wa damu, mara nyingi tunamaanisha chembe nyekundu zimepungua, na tukisema chembe nyekundu zimepungua, maanake ni kwamba hemoglobin, hiyo protein ambayo imebebwa imekaa ndani ya chembe nyekundu, na yenyewe ina upungufu. Kwa mara nyingi wingi wa damu utakuta unapimwa kwa kutumia hemoglobin ama utasikia wakiisema HB. Ukisikia HB imepungua, maanake ni hemoglobin imepungua, maanake ni upungufu wa damu unaotokana na upungufu wa chembe nyekundu. Na kwa kuwapa tu ufahamu, wingi wa kawaida wa damu, yani hemoglobin ya kawaida ni tofauti kwa mwanamke na mwanamume. Kwa wanawake kwa kawaida hemoglobin inapaswa kuwa kati ya gramu 12 mpaka 15 kwa desilita moja, na kwa wanaume ni gramu 13 mpaka 17 kwa desilita moja. Hiyo ndo nomo. Kwa mwanamke akiwa na hemoglobin ambayo iko chini ya 12 tutasema kwamba ana upungufu wa damu, na kwa mwanamume ikiwa chini ya 13 pia tutasema kwamba ana upungufu wa damu. Lakini kabla tujaenda mbali, tuzifahamu kwanza dalili au viashirio vya upungufu wa damu. Kimoja cha kiashirio ni hii uchovu ambao unapitiliza. Kumbuka tumesema kwamba chembe nyekundu zinabeba hewa ya oxygen na kufikisha kwenye viungo mbalimbali, na viungo haviwezi kufanya kazi pasipokuwa na oxygen. Kwa hiyo pale ambapo viungo unakuta havina oxygen ya kutosha, lazima misuli zitachoka kufanya kazi haraka. Utajikuta unakuwa ni mchovu, ukiinuka tu kafanya shughuli chache chache kidogo, unajisikia mwili umechoka kupitiliza, kuchoka ambako sio kwa kawaida. Lakini kingine ni kichwa kuuma, na mara nyingi kichwa kitauma pale ambapo utajishughulisha kidogo na kufanya mwili wako au viungo vyako kuhitaji kutumia nguvu katika kazi mbalimbali, lakini pia kuhitaji oxygen, na unakuta sasa chembe chembe zako nyekundu hazitoshi, hivyo kichwa na chenyewe kinaweza kikaanza kuuma. Na kichwa hiki mara nyingi utakuta hata ukitumia Panadol hakiponi au maumivu hayapungui, kwa sababu shida inakuwa iko bado pale pale. Lakini kingine ni kizunguzungu. Unaweza mtu ukapanda tu ngazi kidogo, flight moja tu ya ngazi, lakini unajisikia umefika juu, unajisikia kizunguzungu, unasikia maluelue, unatamani kukaa. Nani nyingine, dalili nyingine ni mabadiliko ya rangi au rangi ya ngozi. Kwa unakuta kwamba ile rangi ya wekundu kwenye ngozi, ukiangalia mikono yako kwenye viganja kuna wekundu fulani, na ukijaribu tu kulinganisha mkono wako na mkono wa mtu mwingine utakuta ile level ya ule uwekundu iko tofauti, sijui ni wekundu, sijui ni pink, depending na color ya mwili wako, utakuta ni tofauti kidogo. Lakini pale unapokuta imepungua zaidi, imekuwa mkono unaelekea kama weupe weupe au njano njano, hiyo ni ishara pia kwamba damu imepungua mwilini. Kingine ni mapigo ya moyo kuongezeka. Kwa kawaida ukiwa umekaa umetulia, hupaswi kusikia mapigo yako ya moyo. Sidhani kama kuna mtu unakuwa umekaa alafu unayasikia kabisa unasikia moyo unadunda. Hauwezi, hutakiwi kuusikia unadunda. Lakini ukiwa na upungufu wa damu, mara nyingine unaweza kukuta umekaa tu umetulia, lakini unasikia mapigo ya moyo yanapiga. Kwa kawaida utayasikia mapigo ya moyo kama una hofu au kama umeshtuka au umepokea habari mbaya, yani kuna mshtuo fulani au umefanya mazoezi, utasikia yale mapigo ya moyo. Lakini ukiwa tu umetulia hupaswi kuyasikia. Kwa hiyo unapoyasikia ni ishara kwamba kuna jambo haliko sawa. Lakini pia kuna kuishiwa na pumzi. Unajikuta umefanya shughuli ndogo, umepanda kamlima kadogo ambako kwa kawaida mwingine akipanda haileti shida yoyote, lakini umepanda kidogo tu inabidi usimame kabisa upumzike, na unasikia kabisa pumzi zimekuishia, unashindwa kabisa kupumua vizuri. Inabidi upumzike, utulie, utafute kwanza pumzi ndio uweze kuendelea. Sasa inabidi kuweza kutofautisha kati ya mtu ambaye saa zingine inawezekana tu ni kwamba mtu amekosa mazoezi, lakini mara nyingi utakuta ni shughuli ya yani labda mlima ambao siku zote unaupandaga bila shida, lakini sasa unaona ghafla imekuwa nini? Imekuwa shida. Lakini hali ikiwa mbaya zaidi, mtu anaweza akaendelea akafikia hatua ya kuzimia.
Sasa hapo ni kwamba labda umesikia pumzi zinakuishia, unasikia kizunguzungu, lakini ukalazimika labda kuendelea na shughuli fulani, mwishowe mwili unalemewa na matokeo yake ni kwamba unazimia. Kwa hiyo hizo zote ni dalili za upungufu wa damu. Lakini pia pamoja na kwamba hizi ni dalili nimezionyesha hapa, ifahamike pia ya kwamba mtu anaweza kawa na upungufu wa damu na asionyeshe dalili yoyote. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna muda mtu anaweza, upungufu wa damu ukitokea kwa taratibu, yani kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Okay, yani umekaa na huo upungufu wa damu una develop taratibu, labda ndani ya miaka 3 4 kuna upungufu wa damu, kila siku damu inashuka kidogo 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 kidogo, taratibu, unakuwa hauihisi. Na mwili wetu Mungu ametumba kwa namna ya ajabu, mwili na wenyewe unakuwa unazoea yale mabadiliko ya chembe nyekundu kupungua, na mwili unajifunza kuishi na chembe nyekundu kidogo. Kwa hiyo unakuta mwili unaanza kustahimili yale mabadiliko kama yakitokea kwa taratibu sana, kiasi cha kwamba unakuta damu imeshuka labda hata imefika 6, lakini mtu yupo tu na anaendelea na maisha yake kama kawaida, anafanya labda mpaka afanye kazi fulani nzito au labda afanye mazoezi ndo anakutwa na hizi dalili. Kwa huyo mtu inakuwa ni ngumu sana kujitambua kwamba ana upungufu wa damu, lakini huo ni ule upungufu ambao nitaona baadaye sababu zake ni nini, ambao unasababishwa kwa kushuka kwa damu kidogo kidogo over time. Sasa utajuaje kwa uhakika kwamba una upungufu wa damu? Namna ni moja tu, na hiyo ni kupima. Lazima uweze upime damu ili uweze kujua kama una upungufu wa damu. Na kipimo maarufu ambacho kipo kwenye hospitali nyingi na dispensary nyingi na maabara nyingi ni kipimo cha HB au hemoglobin. Yaani hiki cha HB wanapima tu damu. Ni kipimo ambacho wanakutoboa kidogo, wanatoa damu, wanapima, wanakuambia ndani ya muda mfupi kwamba kiwango chako cha damu kiko ngapi. Sasa hiki kinakupa tu ile hemoglobin peke yake. Inakupa hemoglobin peke yake iko kiwango chake ni kiasi gani, lakini haina uwezo wa kukwambia kwa nini iko hivyo au kukupa information zaidi, taarifa zaidi juu ya hizo chembe. Sasa kuna kipimo kingine ambacho ni full blood picture ambacho ndo tunapenda ukishapima ile HB au hemoglobin na ukakutwa kwamba iko chini ya kiwango cha kawaida, ni vizuri ukahakikisha kwamba unaenda kupima full blood picture kabla haujatumia matibabu ya aina yoyote. Sasa mara zingine watu wanapima hemoglobin peke yake, hiyo HB, anaambiwa bwana, damu yako ni ndogo, na baada ya hapo unakuta anapewa labda dawa za kuongeza damu. Lakini hapo ni inakuwa sio sahihi kwa sababu unakuwa hujajua kwa nini kwanza hiyo damu ni nini, ni ndogo, na hizo chembe nyekundu zimekakaaje, zikoje? Maana hiyo pia inatusaidia kujua sababu. Lakini unapofanya hii full blood picture, full blood picture inaangalia chembe zote za damu, lakini pia inatupa maelezo zaidi juu ya chembe nyekundu. Kwa itatupa zile chembe nyekundu ziko za aina gani, zimekaeje, ni kubwa kiasi gani, na ndani yake ile hemoglobin ipo kiasi gani. Kwa inatupa details nyingi zaidi ambazo zinatusaidia kufanya maamuzi juu ya sababu ambayo imesababisha hiyo damu kushuka au pia tiba ambayo ungepaswa kupata ili kwamba uweze kupata nafuu, damu iweze kuongezeka. Kwa ni muhimu kuhakikisha unapima hemoglobin. Kama ni hemoglobin, pima hemoglobin, lakini kama iko ndogo hakikisha unapima full blood picture. Lakini kama una uwezo wa kupata sehemu ambapo unapima full blood picture moja kwa moja, ni vizuri pia ukapima hiyo full blood picture moja kwa moja, itasaidia kujua vizuri tu, sio tu chembe nyekundu, lakini pia chembe sahani na chembe nyeupe, maana saa zingine kuna maradhi ambayo unakuta chembe zote zimeathirika, kwa ni vizuri kuzifahamu. Sasa sababu za upungufu wa damu hasa ni zipi? Sababu ya kwanza ambayo ndio sababu kubwa hasa kwa sisi kama nchi Tanzania ni lishe duni, au unaweza ukasema lishe hafifu, au ukaweza kusema lishe ambayo haijakamilika, labda balanced diet. Hiyo ni sababu moja kubwa. Na kwenye hii lishe tunatafuta nini hasa? Vipo virutubisho ambavyo vinahusika sana katika utengenezaji wa damu.
Na virutubisho hivyo vikikosekana kwenye chakula au kwenye diet tunayotumia, nikitambua kwamba siku hizi kuna watu wengi hawapendi uzito mkubwa na wanajitahidi kuingia kwenye diet mbalimbali kwa ajili ya kupunguza uzito. Sasa diet tunayotumia kama ina upungufu wa aidha madini chuma au folate au vitamin B12 au vitamin C au protein, mara nyingi utakuta mtu huyu anakuja kupata upungufu wa damu baadaye. Na kwa watoto wengi utakuta mara nyingi upungufu wa damu unaambatana na utapiamlo. Sasa madini chuma, nimeweka kwanza makundi matatu hapo. Hilo kundi la kwanza ni hao watoto chini ya miaka 5. Hawa ni haya makundi ambayo unayaona hapa, haya matatu ya chini ni makundi ya watu ambao wana riski kubwa ya kupata upungufu wa damu kutokana na upungufu wa madini chuma. Watoto chini ya miaka 5, wanawake kati ya miaka 15 mpaka 49 na wanawake wajawazito. Kwa watoto chini ya miaka 5, hawa watoto bado wanakuwa, unakuta miili yao inakuwa bado inakuwa, kwa hiyo zile seli zao kuna ukuaji mkubwa unaoendelea kiasi cha kwamba una uhitaji mkubwa sana. Kwa utakuta kama ni madini chuma yanatumika kwa wingi, madini chuma pamoja na folate, okay, yani inatumika kwa wingi sana, sana kwa watoto hawa. Kwa kama chakula au lishe anayokula haina madini chuma ya kutosha au folate au protein, utakuta mara nyingi anapata shida ya anapata upungufu wa damu, na mara nyingi upungufu wa damu huo ukiuchunguza zaidi utakuta ni hasa ni upungufu wa madini chuma. Na kwa watoto hii ni jambo ambalo ni inabidi tulichukulie serious kwa sababu kuna hali fulani ya udumavu. Maumbile yanakuwa maumbile ya kudumaa. Na hali hiyo mtu anaweza kafikiri imesababishwa na mambo mengine, na saa zingine hata tunasema ni nani tu, yani ndo alivyo, lakini ukweli ni kwamba mara nyingine mtu anaweza kawa ni kutokana na nini, na upungufu wa madini chuma na upungufu wa damu, yani upungufu wa damu ambao mwili unakuja kuzoea huo upungufu wa damu. Kwa mtoto anakuwa na damu ndogo, lakini damu hiyo ndogo sasa inaleta madhara kwamba ndio hiyo anapata udumavu, lakini madhara mengine ni kwenye akili. Unakuta hata uwezo wake wa kufikiri au kuchanganua masuala mbalimbali ambayo yanahitaji akili unakuta ni mdogo, na anakuwa hivyo, unakuta darasani anakuwa haperform vizuri, yani anakuwa na perform yani unajiuliza mbona huyu anafundishwa, mbona haelewi, kwa nini ni mgumu kuelewa, mbona ni mzito kukariri vitu, unampa labda mafungu akariri, hakariri, anapata shida sana kukariri. Inabidi kuangalia vizuri chakula unachompatia na kumpeleka aweze kupima. Kwa wanawake kati ya miaka 15 mpaka 49, mara nyingi wanawake, huu ni umri wa wanawake ambao wako katika hali ya ambao wana uwezo wa kuingia katika uzazi. Maanake ni kwamba hawa ni wanawake ambao tayari wanapata hedhi kila mwezi. Sasa kumbuka, hedhi ni damu inaondoka mwilini. Kwa damu hiyo inavyozidi kuondoka na madini chuma nayo yanapungua. Damu inavyotoka madini chuma yanapungua. Kwa hiyo kwa kawaida wanawake ambao katika umri huu ni muhimu kuhakikisha kwamba chakula chao wanakuwa na makusudi maalum ya kuhakikisha kwamba madini chuma ni sehemu kubwa ya chakula wanachotumia. Sambamba na hilo, wanawake wajawazito kumbuka, ana kiumbe ambacho kinakuwa na kinakuwa kwa haraka ndani ya tumbo. Kwa hiyo again, madini chuma yanatumika kwa wingi, lakini pia na folate au folic acid nayo inatumika kwa wingi sana. Kwa hiyo mara nyingi hawa ndio maana unakuta kwenye sera za Tanzania ni policy kabisa kwamba mwanamke mjamzito lazima atumie madini chuma, lazima atumie folic acid, kwa sababu hizo zinasaidia kuhakikisha. Waliamua kuweka iwe universal hivyo kwa sababu ili hiki kitu kimeonekana kwamba ni kitu ambacho kinasumbua wanawake wajawazito na sio rahisi kujua sasa nani anakula vizuri, nani hali vizuri. Sasa ili kuepukana na hayo ni bora kuwapa tu hizi supplements au nyongeza hizi za madini chuma na folic acid kuhakikisha kwamba wote watakuwa na watoto ambao wamekuwa vizuri na akili zao ziko vizuri.
na viungo vyao vyote viko vizuri, na mama mwenyewe atakuwa yuko vizuri na damu yake haitashuka kiwango cha kwamba ikifika muda wa kujifungua ikaanza kuwapa madaktari stress kwamba atajifungua vipi kwa damu ndogo. Lakini kundi lingine ambalo nimeliweka hapo kwenye bubble, nimesema people on unbalanced vegan or vegetarian diet. Kwa hasa hiki ni cha muhimu hasa kwa sisi ambao ni wana matengenezo ambao tunafahamu ya kwamba tuna promote diet ambayo ni ya mboga mboga. Okay, lakini kuna hii ambayo ni vegan. Vegan manake ni kwamba ni diet ya mboga mboga, lakini pia hautumii nyama, lakini pia hautumii hata bidhaa zinazotoka kwa wanyama. Kwa mfano mayai, maziwa, siagi, vyote hivyo bidhaa zinazotoka kwa wanyama nazo hazitumiki. Hao ndio vegans. Lakini kuna hawa nafikiri ndo niko sahihi, kama siko sahihi mtanisamehe, lakini nafikiri hiyo ndo tofauti kati ya vegan na vegetarian. Lakini kimsingi ni kwamba hawa ni watu ambao wanatumia mboga mboga zaidi. Sasa ukiwa unatumia, kama umeamua kwamba wewe ni vegetarian na unatumia tu mboga mboga, inabidi bado uhakikishe kwamba milo yako imekamilika kwa zile familia za vyakula, kwamba wanga uko wa kutosha, protini ipo ya kutosha, lakini pia madini yapo ya kutosha na vitamini zipo za kutosha katika mlo unaokula, kwamba uko balanced. Lakini usipozingatia hilo ukasema we ni vegetarian lakini haufikirii sana balanced diet na kufikiria na haufikirii sana kwamba unapata virutubisho gani kwenye vyakula unavyotumia, unaweza kujikuta badala ya kuwa na afya bora zaidi kama kina Daniel, unajikuta kwamba wewe unakuwa na afya ambayo ni hafifu zaidi na kupata matatizo kama upungufu wa damu na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu pia kwa watu ambao wana base kwenye plant based diet au mboga mboga kuzingatia kwamba lishe yao ina madini chuma, ina folic acid, ina B12, ina vitamin C na protini ya kutosha. Sababu nyingine ya kupungukiwa damu ni kuvuja damu. Sasa kuvuja damu kunaweza kutokana na trauma au ajali, ambao hiyo ni ya moja kwa moja, mtu ameumia akaanza kutokwa na damu. Lakini kingine ndio hiyo ambayo tumeongelea ya hedhi, kuingia hedhi, lakini sasa sio ile kuingia hedhi ya kawaida. Huko mwanzoni tumeongelea ile kuingia hedhi ya kawaida ikiwa ikiambatana na kutokula vizuri. Sasa hapa mtu anaweza kawa anakula vizuri, lakini hedhi zake sio za kawaida. Hedhi zake zimepitiliza siku. Kwa kawaida kwa wanawake hedhi zinatakiwa ziende, mzunguko ule ni siku 21 mpaka 35. Lakini ule mzunguko ukiwa mfupi zaidi ya hapo, labda mzunguko ni siku 15 tu, ina maana anapumzika siku 15, anaingia tena kwenye hedhi. Ina maana hapo kuna nini? Kuna shida kwamba yani anaanza tena kuvuja damu kabla hata mwili haujajirudi kwenye hali ya kawaida. Au ukikuta kwamba zile hedhi zinatoka nyingi kupitiliza, kwa badala ya kutoka labda aidha zinatoka kwa siku nyingi zaidi, badala ya kutoka zile siku 2 mpaka 7, unakuta zinatoka siku 13, 14 hedhi hizo, kwa hiyo inakuwa imezidi. Lakini pia unaweza kukuta kwamba anapata zile siku za kawaida, labda anapata siku 4 au 5, lakini ni nyingi sana, zinatoka kwa wingi sana. Kwa anajikuta kwa siku anabadilisha, anabidi ajibadili nguo mara kwa mara ili kuweza kuendana na hiyo huo uzito wa hedhi zinazotoka. Hiyo ni kwamba hedhi zimekuwa sasa zinapitiliza. Kwa mwanamke ambaye anapitia hiyo hali lazima anakuwa kwenye riski ya kupungukiwa damu, maana hapo sasa ni kama anakuwa kama na yeye anavuja nini? Anavuja damu. Lakini kingine ni minyoo. Sasa minyoo, ndo maana watoto wengi utakuta ambao wako chini ya miaka 5 utakuta mara nyingi wakienda kliniki wanapewa dawa za minyoo, kwa sababu minyoo nayo imeonekana kuwa ni sehemu kubwa sana ya kusababisha upungufu wa damu. Ndio maana huwa tunawasisitiza watoto wavae viatu, wajitahidi kuvaa viatu kwa sababu minyoo mara nyingine inaweza ikaingilia kupitia miguuni. Unaweza ukakanyaga, kama mtu amekanyaga udongo ambao una minyoo, inaweza kaingia kwenye kupitia miguuni ikapanda ikaenda, lakini mara nyingi wanaenda mpaka wanafika kwenye utumbo mkubwa. Kwenye utumbo mkubwa ndo huwa wanakulia hapo. Na wanajiegesha kwenye ukuta wa utumbo mkubwa kama hiyo picha unayoona hapo chini, na akishajiegesha pale kwenye ukuta wa utumbo mkubwa anakuwa sasa anaishi kwa kunyonya damu. Anaishi kwa kunyonya damu, kunyonya damu kupitia hapo, kupitia hilo eneo. Kwa matokeo yake damu inashuka. Kwa ndio maana unakuta mara nyingi ni ngumu kuhakikisha kwamba hakuna anayepata minyoo. Ndio maana unakuta mara nyingi wanasema kwa mtoto wa chini ya miaka 5 ni vyema ukampa dawa za minyoo mara kwa mara. Ni bora kumpa dawa kuhakikisha kwamba kama ikitokea kwamba ana minyoo basi wanauliwa mapema, wasiendelee kukua. Kwa minyoo uzuri ni kwamba kuna dawa na hiyo ni namna nzuri ya kuepukana nayo. Lakini pia kuna vidonda vya tumbo. Watu wanaoumwa vidonda vya tumbo, ukifika kidonda kile kikawa na hali mbaya, sio kwa wote, lakini kwa wale ambao vidonda hivyo vimeendelea mpaka vimefika hatua mbaya, yani vimeprogress, vimefika hatua ambayo vikaanza sasa vimechimba tumbo mpaka vikafika kwenye layer ya damu ya mishipa ya damu inakopita, utakuta sasa inaanza kuvuja damu. Kwa mara nyingi hiyo mtu atakuwa anapata choo cheusi. Choo cheusi manake ni kwamba kuna damu inavuja tumboni, au anaweza akatapika damu. Hiyo ni ishara nyingine kwamba kuna damu inavuja tumboni. Lakini hii nayo ni sababu nyingine. Sasa kwa wengine inaweza ikawa inatoa damu kidogo kidogo kidogo, choo tu ndo anaona kimebadilika, kimekuwa cheusi. Kwa ni muhimu pia kufuatilia kama una matatizo ya tumbo, vidonda vya tumbo, ni muhimu sana kufuatilia choo chako ni cha rangi gani ili kuweza kufahamu. Ukiona ni cheusi na hautumii dawa yoyote lakini ni cheusi, maana pia dawa za kuongeza damu pia saa zingine zinabadilisha, dawa zile za madini chuma zinabadilisha choo kinakuwa cheusi. Lakini kama hautumii dawa hizo lakini unaona choo kimebadilika kimekuwa cheusi, inabidi kufuatilia afya yako, kufahamu kwamba je, tumbo langu liko salama. Lakini pia kuna saratani za tumbo au saratani za utumbo ambao mara nyingi na zenyewe zina tabia sana ya kuvuja damu. Actually saratani yoyote mara nyingi ina tabia ya kuvuja damu. Sababu nyingine ni magonjwa sugu. Okay, kwa tukianza na magonjwa ambayo ni maambukizi ya muda mrefu. Okay, maambukizi ya muda mrefu kwa mfano HIV au maambukizi yasiyo na tiba, TB, maradhi ya hivyo, infections za namna hiyo, utakuta kwamba zinasababisha damu kupungua kwa sababu zinakuwa zinatengeneza vichocheo ambavyo vinapingana au vinakinzana na utengenezaji bora wa damu. Lakini pia mtu mwenye matatizo ya figo, na matatizo ya figo anaweza kusababishwa na vitu vingi. Mojawapo, moja ya matatizo moja ya sababu ni magonjwa kama pressure, magonjwa ya kisukari. Pressure na kisukari mara nyingi haya ni magonjwa mawili ambayo yanaharibu sana figo na yanaharibu figo taratibu, yani kimya kimya, huwezi kujua mpaka unakuja kujua ni ugonjwa umeshafika mbali. Ndio maana unakuta watu wenye pressure, watu wenye kisukari huwa wanahimizwa kwamba ni vyema ukapima, wakafanya vipimo vya figo hata kila miezi mitatu kuhakikisha kwamba figo zao ziko vizuri. Na figo ni sehemu muhimu kwa sababu figo zinatengeneza kichocheo kinachoitwa erythropoietin. Erythropoietin kazi yake ni kucontrol ule uzalishaji wa chembe nyekundu. Yaani erythropoietin ndio inayotumika kwenye kuzalisha chembe nyekundu. Kwa hiyo bila erythropoietin huwezi kuzalisha chembe nyekundu. Kwa hiyo ukishakuwa na matatizo ya figo, mara nyingi na erythropoietin inakuwa haipo, haitengenezwi. Kwa hiyo matokeo yake ni na damu unakuta inashuka. Ndio maana unakuta watu wenye matatizo ya figo ambao mmeshahudumia wagonjwa wenye figo, mtaona kwamba wanakuwa wanachomwa sindano hizi za erythropoietin. Kila baada ya kila wiki unakuta anachomwa kwa ajili ya kuongeza hii ili kwamba ziweze nani chembe nyekundu ziweze kutengenezeka na damu iweze kuongezeka. Lakini pia kuna magonjwa ya utumbo, kwa mfano magonjwa ya kuharisha muda mrefu au magonjwa ambayo yanasababisha tumbo linakuwa uwezo utumbo unakuwa na uwezo hafifu wa kunyonya virutubisho muhimu kwenye chakula. Kumbuka unapokula chakula kitaenda tumboni, kitameng'enywa, alafu kitashuka kuenda kwenye utumbo mdogo na utumbo mpana, lakini unapofika kwenye utumbo kule ndo virutubisho vile vinapofyonzwa kule, ndo madini chuma yataingizwa kwenye damu, mavitamini na nini itaingizwa kwenye damu, protini zitaingizwa kwenye damu, zinafyonzwa pale. Lakini inabidi sasa ule utumbo uwe na uwezo wa kufyonza na kuhamisha kile chakula kutoka kwenye utumbo na kuingia kwenye damu. Kwa saa zingine utumbo unakosa huo uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu kuna magonjwa ya utumbo au maradhi ambayo yanasababisha kuharisha kwa muda mrefu. Lakini pia kuna matatizo ya uloto. Uloto ni bone marrow, ndo tunaita bone marrow, na bone marrow ndo hiyo picha ambayo nimeonyesha hapo ili muweze kuelewa. Ni sehemu ya katikati kabisa ya mfupa. Ukiangalia huo mfupa kuna layer mbalimbali, lakini layer ya katikati kabisa hiyo ndio bone marrow, na hapo ndipo kuna kiwanda cha damu cha kuzalisha damu. Hicho ndio kiwanda cha kuzalisha damu. Kwa kila mtu mfupa wake, mfupa ulionao pale katikati kabisa, hapo ndio kuna bone marrow na ndipo damu inapozalishwa. Sasa mara nyingine uloto wenyewe unakuwa una shida ya kuzalisha damu. Aidha saa zingine ni magonjwa ambayo ni ya kurithi, au saa zingine ni maradhi ambayo yanatokana na sababu mbalimbali, labda infection au kutokana tu na mazingira tuliyomo, au saa zingine hata sababu hatuzijui, lakini unakuta uloto unaacha kuzalisha damu inavyotakiwa. Shida nyingine ni saratani, lakini sio tu saratani, pia ni na tiba za saratani kama chemotherapy au radiotherapy. Chemotherapy pia ina dawa za chemotherapy nazo huwa zinakausha au zinahafifisha uzalishaji wa damu kwenye uloto, na radiation pia na yenyewe inaua zile chembechembe za damu kuanzia kwenye uloto zinakotengenezwa. Kwa na hizo tiba mbili na zenyewe huwa saa zingine zinasababisha upungufu wa damu. Lakini pia kuna magonjwa ya kurithi. Na kwa sisi kwetu hapa Tanzania ugonjwa ambao umekithiri sana na ambao uko kwa kiwango cha juu ni ugonjwa wa sickle cell. Sickle cell ni ugonjwa ambao unarithishwa na unarithishwa kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Inahitaji ili mtoto aweze kuwa na sickle cell na upungufu wa damu kutokana na sickle cell, lazima baba atakuwa na vinasaba vyenye sickle cell na lazima mama na vinasaba vyenye sickle cell, ndipo mtoto atazaliwa. Mtoto hawezi kuzaliwa na sickle cell kama mmoja wao hana, lazima vinatoka kwa wazazi wote wawili. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo ni kama sickle cell, lakini kwetu hapa ni machache sana, ambao na yenyewe yanasababishwa na hitilafu katika vinasaba vile vile, vinasaba vya hemoglobin. Na yenyewe pia inaweza ikawa sababu moja hapo. Lakini pia magonjwa mengine yote ambayo yanaweza kumfanya mtu akapata aidha misongo, msongo wa mawazo au magonjwa ya akili ambayo yakasababisha mtu akashindwa kula vizuri. Hiyo pia inaweza ikasababisha tu damu ikapungua kutokana na mtu kuumwa. Ndio maana ni muhimu kwamba kuhakikisha kwamba mgonjwa yeyote anakula vizuri mlo uliokamilika wenye virutubisho vyote vinavyohitajika. Kwenye upande wa saratani, mgonjwa yeyote mwenye saratani ni lazima uwe makini na wingi wa damu, kwa sababu saratani huwa zinakuwa haraka na ule ukuaji wake wa haraka ndio neno lenyewe saratani, na inahitaji damu nyingi sana ili kuweza kusapoti ukuaji wake. Lakini sasa kuhitaji damu kwingi kunasababisha kuwa na mishipa mingi ya damu, na hiyo mishipa mingi saa zingine na yenyewe inakuwa inavuja damu. Kwa ikivuja damu tayari unakuwa unaishiwa damu. Lakini pia saratani ina uwezo, saratani yoyote ina uwezo wa kusambaa kwenda kwenye uloto, ambao tumeona uloto ndio unatengeneza damu. Kwa hiyo ikisambaa ikaenda kwenye uloto itahafifisha utengenezaji wa damu kutoka kwenye uloto. Lakini pia saratani inaweza kutengeneza vichocheo ambavyo vinapunguza uwezo wa kutengeneza chembe nyekundu kwenye uloto. Lakini pia unaweza ukawa na chembe kwa saratani zile za damu. Sasa unaweza kukuta kwamba unatengeneza ni saratani ya damu ambayo inazalisha chembe nyekundu ambazo ziko hafifu na zinaharibika kiurahisi kabla ya kuishi muda wake. Kwa hiyo zinatengenezeka nyingi, lakini haziwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu zinaharibika kwa haraka.
Lakini ya mwisho of course ni ile tiba tulioongelea ambayo ni tiba ya chemotherapy pamoja na mionzi. Sasa tunajikinga vipi dhidi ya upungufu wa damu? Hii nafikiri ndio muhimu zaidi, ni vizuri kujua namna ya kujikinga. Cha kwanza kabisa inabidi tujenge tabia ya kupima afya mara kwa mara. Tupende kujua afya zetu, tupende kufuatilia na kufahamu kwamba mimi wingi wangu wa damu ni ngapi. Ukishajua kwamba mimi wingi wangu wa damu ni 12, inakusaidia wewe hata siku nyingine ukisikia dalili fulani, ukipima ukakuta iko 10, unajua hapa imeshuka kwa gramu 2. Kwa ni vizuri kujifahamu mwenyewe na kujijua, lakini pia ni vizuri pia kupima ili kuweza kujua kama kuna magonjwa yoyote. Kuna magonjwa ambayo ni magonjwa nyemelezi yanakunyemelea kimya kimya, kama ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa sukari. Kwa mtu yote ambaye ana zaidi ya miaka 30, unashauriwa kwamba kila miezi baada ya miezi 3 ni vyema ukapima afya yako, ukajua presha yako iko ngapi, ukajua sukari yako iko ngapi, ukajua hata damu yako iko ngapi. Ni vizuri ukawa unapima mara kwa mara kufahamu, kwa sababu ukiwa na pressure mara nyingi unakuta pressure imeshakaa na wewe muda mrefu na imeshafanya mabadiliko makubwa kwenye figo, wewe huna habari kama hata una hiyo pressure. Unakuja kuigundua pale ambako figo zimefeli, unaambiwa figo zimefeli, kumbe una pressure, itakuwa umekaa nayo muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri ukapima mara kwa mara ili kwamba uweze hata kama ikitokea ukawa nayo basi uikamate mapema kabla haijaenda kufanya matatizo makubwa zaidi. Lakini pia cha pili ni kwamba ukijikuta kwamba una upungufu wa damu, usikubali kutumia tu dawa pasipo kujua kwa nini damu imepungua. Hakikisha unafahamu chanzo, na ya tatu, hakikisha kwamba chanzo hicho kinatibiwa. Tibu chanzo na sio upungufu wa damu. Okay, ukitibu chanzo, maana sio kila upungufu wa damu unasababishwa na upungufu wa madini chuma. Okay? Of course, nilipresent pale kwamba kwa Tanzania sababu inayoongoza kwa upungufu wa damu ni upungufu wa madini chuma. Na unakuta kwamba nilipresent watoto wa miaka 5, watoto chini ya miaka 5, kwa watoto chini ya miaka 5 asilimia 60, walikuta kwamba asilimia 60 ya watoto chini ya miaka 5 wana upungufu wa damu. Na kwa wanawake ambao kati ya miaka 15 mpaka 49, asilimia 45 wana upungufu wa damu. Na kwa wanawake wajawazito kuna ni asilimia 57 ambao wana upungufu wa damu. Kwa kama mnavyoona hizo asilimia ni kubwa. Kwa mara nyingi madini chuma yanaonekana kama vile ndio shida kubwa. Kwa hiyo utakuta kwenye maeneo mengi mtu akikutwa akiwa na upungufu wa damu automatically anapewa madini chuma. Lakini sio kila upungufu wa damu unasababishwa na upungufu wa madini chuma. Kwa ni muhimu kufuatilia kujua, je, ni kweli ni madini chuma? Na uzuri ni kwamba vipimo vipo. Kuna vipimo vya kupima madini chuma, kuna vipimo vya kupima vitamin B, kuna vipimo vya kupima folate, vipimo vyote hivyo vipo. Kwa unaweza ukafahamu. Kwa usiridhike tu kwamba una upungufu wa damu, bali jua chanzo. Lakini kingine ni hakikisha unakula chakula bora ambacho kiko balanced. Kwa hapo kwa pembeni nimeweka vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha folate kwa juu hapo, juu kushoto, lakini kulia hapo kuna vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha madini chuma. Okay. Na hivi vyakula nafikiri wengi tunavifahamu. Kwa mfano vya madini chuma, kuna mboga mboga za kijani, okay. Lakini kuna hizo pumpkin seed, kuna matunda, kuna nyama nyekundu pia ina very high content, lakini pia tunajua nyama nyekundu sio nzuri kwa afya, kwa hata kama ni kula kwa kiasi, kama unakuwa ni kula kwa kiasi, lakini zaidi tunapendekeza kwamba tufanye matengenezo na tuachane na nyama nyekundu kabisa, na ni bora kuireplace na vyakula vingine kama hizo leafy green ama mboga mboga za kijani ambazo pia na zenyewe zina iron content kubwa.
Kuna hiyo tofu ambayo tofu inatokana na soya, ni bidhaa ambayo inaweza kutengenezwa kutokana na maharage ya soya, na whole grains, nafaka isiyokobolewa. Okay. Hivyo ni baadhi ambavyo vyakula vinaweza vikasaidia, lakini hata hizo legumes, yani aina tofauti tofauti ya maharage na kunde kunde, pia na zenyewe zina kiwango kikubwa cha madini chuma. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba kila mlo una hivyo vya kutosha. Yani by principle hakikisha kwamba kila mlo una angalau mboga mboga za kijani, angalau aina moja ya kunde kunde. Alafu pia kwenye folate ndo hizo hapo unazoziona, kuna hizo beetroot, kuna haya mabrokoli, kuna vyakula vyote vya kijani, mboga mboga zote za kijani, lakini na pia kunde na maharage, jamii za kunde na maharage, kuna mayai, kuna maparachichi, maembe, ndizi, mapapai, na karanga za aina mbalimbali na mbegu za aina mbalimbali. Vitamin C ni matunda kwa wingi wake. Kuna hizo hoho, kuna papai, kuna mapera, yeah, na matunda mengi, machungwa, kwa kwetu hapa machungwa, maembe, mananasi pia yana vitamin C kwa kiwango kikubwa. Na upande wa vitamin B sasa, vitamin B ukiangalia vingi vinatokana na wanyama. Utakuta kuku, sijui maini, na bidhaa zinazotokana na wanyama kama maziwa, mayai, okay, lakini kwa upande wa mboga mboga ni chache sana kama spinach, mushroom hasa, na kuna hizi sesame seed ni nini? Kiswahili chake kimenitoka. Yeah, lakini ndo kidogo ambazo kidogo zina B12, lakini pia kiwango chake ni kidogo sana. Kwa hiyo ndo maana wanasisitiza kwamba kwa wale ambao ni vegetarian au vegan ambao hawatumii nyama, lakini pia hawatumii bidhaa zinazotokana na wanyama, kwa hawatumii maziwa, hawatumii mayai, hawatumii sijui siagi za kupaka hizi nani mabata, hawatumii cheese. Kwa mara nyingi wanashauriwa kuwa makini sana, aidha kuongeza idadi hizi spinach, hizo sesame seeds, mushroom au kutumia supplements, yani kutumia vidonge vya vitamin B12 ambavyo vitasaidia kuhakikisha kwamba wana kiwango cha B12 cha kutosha. Na vitamin B12 ni vitamin muhimu kwa sababu inatumika na yenyewe kwenye uzalishaji wa damu, na dalili zake yenyewe, kwa sababu yenyewe inatumika sio tu kwenye damu, lakini pia inatumika kwenye chembechembe zingine nyingi. Mara nyingi dalili zake utakuta mtu anakuwa na ina range kwa, anaweza kuwa na upungufu wa damu, lakini pia mishipa ya fahamu na yenyewe huwa inaathirika. Kwa utakuta mtu anaanza kupata ganzi mikononi, ganzi miguuni, na saa zingine isipotibiwa, yani mtu akaendelea tu kuishi nayo hivyo hivyo, utakuta inafika mpaka point anakuwa yani inamwathiri kiakili. Unaweza kumkuta kama akili yake anakuwa kama mtu mwenye ugonjwa wa akili, lakini kumbe sio ugonjwa wa akili, bali ni kwamba kuna hiki kirutubisho ambacho hajakipata kwa ya kutosha, haina na upungufu wa hiyo vitamin B12. Kwa chakula ni muhimu sana kwenye upande wa kujikinga dhidi ya upungufu wa damu. Lakini pia ikifika point kwamba unahitaji kutumia dawa au kutumia supplement husika, basi ni bora ukafanya hivyo. Na mara zingine utaenda hospitali na utaambiwa kwamba wewe una upungufu wa damu na lazima utumie dawa. Using'ang'ane sana kusema kwamba hapana, mimi nitaongeza damu yangu kwa vyakula tu. Mara nyingine ukipaka upate upungufu wa damu utakuta mpaka kwenye storage, yani kwenye store za mwili hakuna hivyo virutubisho, yani vimepungua kiasi cha kwamba yani havitoshi, yani havipo kabisa mwilini, kwenye store za mwilini. Kwa hiyo inabidi kwanza upate supplement ambayo itaweza kwenda kurejesha zile store ziweze kufikia kiwango, halafu sasa ifike mpaka na damu yenyewe na yenyewe ifanyeje, ipande. Kwa utakuta ukisema unatumia vyakula, hayo mabadiliko unaweza ukatumia hata miezi 6 kwa kutumia chakula peke yake, ambao ndani ya hiyo miezi 6 unaweza ukapata athari zingine ambazo sio nzuri. Lakini kwa vile dawa zipo na supplement zipo, mara tunapenda kuwapa watu supplement kwa sababu utakuta ndani ya wiki 2 Mabadiliko yanakuwa wiki moja unakuta mabadiliko yameshaanza kutokea na unakuta damu imeshaanza kupanda, imerudi kawaida. Kwa tunaanza na supplements, halafu zikishafika kiwango fulani ndo tunamtoa kwenye supplements, tunamwambia pambana sasa na nini, na diet na chakula, ili kwamba uweze kuimaintain ikae vizuri. Nafikiri kwa upande wangu nitaishia hapo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa labda nirudishe kwa chair ili kwamba kama kuna mwenye swali aweze kuuliza. Asanteni sana.
Na umetuhabarisha juu ya masuala mbalimbali ya damu, nasi tumepata kujua masuala mbalimbali juu ya, na umetumia lugha rahisi ambayo lay persons tumeweza kupata kwa sana. Na nipende sasa muda wetu kusonga kukukaribisheni kwa ajili ya maswali. Kwenda kuna swali, kuna dukuduku yoyote, daktari yupo hapa tayari kwa kujibu. Karibu sana wanadarasa.
Naona kuna mkono wa Dr. Magomere hapo.
Ya. Dr. Clara na mwezeshaji kwa mada nzuri sana ya upungufu wa damu ambalo ni tatizo ambalo linawakumba wengi hasa katika jamii zetu. Mimi sikuwa na swali lakini nilikuwa tu na kitu kidogo cha kuongezea kuhusiana na umuhimu wa lishe katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa damu, sababu za zinazopelekea upungufu wa damu. Wengi tumekuwa tukipata tu elimu ya vyakula vinavyofaa kuhusiana kuongeza damu kama ulivyovielezea, lakini baadhi ya watu wanashindwa kujua namna ya kuvitumia kwa usahihi ili kuenhance au kuchochea upatikanaji au kuongeza manufaa ya hivyo vyakula ili kuupatia mwili kile inahitaji. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinashauriwa kuliwa pamoja ili kuenhance absorption ya iron. Kwa mfano mtu unaweza ukawa ni mtumiaji mzuri sana wa mboga za majani au ukawa unakula vyakula vya nyama ambavyo vina iron, lakini usipate manufaa makubwa ya iron inayopatikana kwenye chakula unachokula, kwa sababu either wakati unakula hizo mboga za majani au nyama au kitu chochote ambacho kina madini chuma, unakuwa umechanganya na aina nyingine ya chakula ambacho kinaenda kuzuia ufyonzwaji wa madini chuma. Kwa mfano watu wanaotumia maziwa sambamba na mboga za majani, wataalamu wengi wanasema calcium nyingi iliyoko kwenye maziwa inatengeneza complex na iron. Kwa hiyo sijui zina compete, kuna namna fulani ufyonzwaji wa madini chuma unakuwa mgumu. Lakini pia matumizi ya chai, kahawa na pombe kwetu sisi najua sio shida sana, lakini chai huenda wapo wanaotumia. Hii pia ina vitu vinaitwa tannins ambavyo vina reduce absorption ya iron, kwa sababu vikiingia kwenye tumbo, kama umekunywa chai, ile chai inaenda kubind kwenye iron na kuisababisha isiwe available kwa mwili kuifyonza. Kwa hiyo matokeo yake inakuwa kama inapita tu kwenye gut. Na katika practice yangu ya udaktari nimewahi kukabiliana na changamoto ya upungufu wa damu kwa watoto wadogo, hasa jamii za Wamasai. Lakini sababu kubwa ni matumizi ya maziwa kupita kiasi. Kwa hiyo yamesababisha huyu mtoto kila siku maziwa, kila mboga anayokula maziwa, kwa hiyo anasababisha ile chuma anayoipata hata kwenye mlo ishindwe kupatikana. Kwa hiyo badala yake tunashauriwa tunapokuwa tunakula vyakula vyenye madini chuma, tuchanganye na vyakula vyenye vitamin C, Ama vitamin A, vya vitamin C nadhani hizo vitamins daktari ameziweka hapo kwenye presentation. Hizi huwa zinaenda ku enhance iron absorption. Vitamin C ambayo kitaalamu ni ascorbic acid inasaidia sana ufyonzwaji wa iron kwenye damu. Kwa hiyo mara nyingi hata mimi ninapotumia mboga za majani kama hizo na nini, huwa ninapenda kumaliza mlo wangu hata na chungwa kwa sababu lina ascorbic acid. Kwa hiyo najua hiyo iron niliyokula kwenye chakula inapata kitu fulani kinachoisindikiza iweze kupatikana kwa wepesi mwilini. Nashukuru, ya kwangu ni
Asante sana Dr. Magomere kwa mchango huo. Umesisitiza swala zima la ulaji mzuri ambao unaendelea kuhakikisha kwamba hatupati changamoto hii ya upungufu wa damu. Ya nafikiri miongoni mwa mambo ambayo ameyasisitiza daktari ni swala la lishe, kuhakikisha kwamba tunazingatia lishe, lakini Dr. Magomere ameongezea kwa kukazia zaidi juu ya namna ya kuhakikisha kwamba mlo kamili umezingatiwa, na hii itapelekea kwamba tusipate changamoto hiyo ya upungufu wa damu. Karibuni kwa michango zaidi au maswali.
Naona mkono wa dada Teresia Marwa wa Zanzibar.
Oh, karibu sana dada yetu Marwa, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nipende kumpongeza dokta kwa wasilisho nzuri, na kwa bahati nzuri nilikuwa nimemtembelea rafiki yangu, nipo nyumbani kwake na yeye ni mjamzito, kwa hiyo nitapendelea msikilize swali lake.
Asante. Asante dokta, mimi nilikuwa napenda kuuliza, mimi ni mjamzito, lakini kuna muda mwingine naweza nikakaa nikasikia kizunguzungu, mapigo ya moyo yanaenda mbio na mwili kuishiwa nguvu na kichwa kuuma. Sijajua tatizo ni nini.
Asante Teresia kwa swali hilo. Kwa ujauzito kunakuwa kuna mabadiliko mengi ambayo yametokea ndani ya mwili. Hata uwiano tu wa maji ndani ya mwili unakuwa umebadilika, uwiano wa damu unakuwa umebadilika, lakini pia uzito nao unakuwa umebadilika. Kwa kuna mabadiliko mengi yanakuwa yametokea ambayo ni ngumu kusema hasa inasababishwa na nini. Itakuwa ni vyema kama ukitembelea kituo cha afya kwa ajili ya kupima, ukapata vipimo vya awali ili kuweza kufahamu vizuri zaidi. Inabidi upimwe pressure, unabidi upimwe damu, inabidi upimwe sukari. Nafikiri hivyo vinaweza vikaanza kukupa viashirio kwamba shida hasa iko wapi na ukapewa ushauri mzuri. Naona kama ametoka online. Oh, okay, yupo. Yeah.
Asante sana daktari kwa majibu mazuri, na tunashukuru sana Madam Marwa pamoja na ndugu yetu hapo mjamzito. Tunaamini kwamba ushauri ambao daktari ameutoa utazingatiwa, nasi tunakuombea baraka za Bwana katika safari hii ya miezi 9. Hatimaye naamini itahitimishwa kwa uzuri, huku ukizingatia ushauri wa kitaalamu. Nasi jioni ya leo tunakuombea Mungu awe pamoja na wewe. Karibuni zaidi jamani, kwa labda kwa swali la mwisho au nyongeza ya mwisho kabla tujahitimisha kipindi chetu, muda wetu umesonga.
Na labda naona comment hapa ndugu Emmanuel Kazi hapo ameandika, asante sana kwa mada nzuri, Dr.
Mimi
Umebarikiwa sana. Kwako mwenyekiti.
Amina sana kwa kweli tunashukuru muda.
Hello.
Hello.
Hello. Yes. Asante kwa wasilisho zuri. Nilikuwa na swali kidogo.
Karibu.
Nimekutana na mtoto mdogo nafikiri na umri wa miezi kama 6.
Sorry, sorry, subira. Dr. Mwamba, tunaweza ukamute kidogo, naona kuna upepo kidogo wakati nani. Karibu.
Hello.
Halo.
Endelea.
Karibu Subira.
Nasema kuna mtoto mdogo nimekutana naye ana umri wa miezi 6. Nilikuwa nimeona katika dalili hizo alizozieleza hapo. Sasa kufuatilia kweli amepelekwa Muhimbili, amegundikana kwamba ana hiyo sickle cell. Sasa wazazi wake bado ni vijana kidogo, nahitaji kujua ili niweze kuwasaidia labda kwamba hiyo sickle cell inatibika au inakuwaje?
Karibu daktari kwa majibu.
Asante. Kama ni mtoto mdogo amesema na miezi 6.
Ndiyo.
Miezi 6, yeah. Kama ni miezi 6, tushukuru Mungu kwa sababu ina maana amegundulika mapema, na akigundulika mapema hivyo mara nyingi inakuwa vizuri kwa sababu anaweza ku control ugonjwa vizuri zaidi na akaweza kuwa na maisha mazuri tu ya kawaida, maana cha msingi ni kuzingatia ushauri wote wa afya ambao ataweza kupewa na kuhakikisha kwamba anahudhuria clinic mara kwa mara na anafuata huo ushauri. Lakini kwa swali lako la kuweka kama sickle cell inatibiwa au la, sickle cell zipo dawa sasa hivi ambazo zinasaidia mtu aweze kuwa na damu ambao ni kiwango kizuri, lakini pia kuweza kuishi pasipo kupata zile complications za ugonjwa wa sickle cell. Kwa upande wa tiba, tiba iliyopo ni kupandikizwa uloto au kupandikizwa bone marrow, na kwa hapa nchini ndo kwanza umeanza, tumeanza kufanya hiyo huduma, lakini na yenyewe sio kwa kila mtu. Lazima atachunguzwa, ataangaliwa na wataweza kubaini kwamba je, atafaidika kwa kupandikizwa uloto au la. Maana sio wote ambao wanafaidika nayo, inabidi kuchunguzwa na kufanyiwa vipimo maalum, na itakapobainika ndipo anaweza akajua kama ataweza kufanyiwa au la. Lakini cha msingi kwa huyo ambaye amegundulika mapema hivi ni kufuata ushauri na kuhakikisha kwamba anahudhuria kliniki ipasavyo. Asante.
Asante sana kwa majibu. Ninaamini imekuwa siku njema na jioni njema baada ya kupata wasilisho hili la pekee toka kwa Dr. Clara Chamba. Mungu akubariki sana daktari.
Amina, nashukuru sana.
Ya labda hitimisha, ningekuomba labda kwa sentensi mbili kama sio tatu, angalau useme maneno ya mwisho kama sehemu ya kuhitimisha wasilisho lako jioni ya leo.
Kwa kuwasilisha, nipende tu kusema tupende kutambua afya zetu, tupende kujua afya zetu, tuwe tunapima mara kwa mara ili tuweze kufahamu, na tatizo linapogundulika tusilikimbie, tusilifiche, bali tutafute usuluhisho, tufuate masharti tunayopewa ili kwamba tuweze kuwa na afya njema na bora zaidi. Asante sana.
Oh, asante sana daktari kwa hitimisho jema kabisa.
Dokta, naona umemute.
Halo? Halo?
Yes.
Halo? Okay, asante sana daktari kwa wasilisho la pekee na kwa hilo hitimisho, na huenda wale ambao waliungana nasi kwa kuchelewa, nipende kuwatia moyo kwamba wasilisho hili limekuwa recorded kupitia Pizzo Online TV. Link yake tutaishare muda wote. Ninaamini unaweza ukalipitia upya taratibu na tutashare na wengine ili liendelee kwa baraka kwa wengine. Na nipende kuwashukuru sana wote ambao umejiunga nasi toka kona mbalimbali za Tanzania. Tunatambua uwepo wa viongozi wetu na wanachama wa ATAPE toka katika conference zingine mbali na ECT. Mungu awabariki sana kwa kujali namna hii. Lakini zaidi sana tunamshukuru sana mwasilishaji wetu. Najua amekuwa na ratiba ngumu za kazini, familia na kanisani, Na mambo mengine mengi, lakini bado ametenga muda wake wa pekee kuleta wasilisho hili la pekee. Asante kwa michango yenu na maswali yenu, na asante kwa majibu. Ninaamini tutaendelea kufaidi zaidi pale ambapo tutarejea tena katika YouTube channel kupata kwa uzuri kama kuna sehemu tuliikosa. Na huenda sasa nimkaribishe mwenyekiti wa ATAPE ECT. Kwa vyovyote atakuwa na mawili matatu kama sehemu ya matangazo kabla tujapata sala ya mwisho. Karibu mwenyekiti Anglo Sentaoni.
Asante sana Dr. Mwambapa. Na washukuru wote ambao wamehudhuria, lakini namshukuru sana Dr. Clara kwa kutenga muda wake katikati ya ratiba ngumu kuweza kujiandaa kutuhudumia. Na nitumie tu muda huu kuwakaribisha kwenye mini retreat ya ATAPE ECT tarehe 7 mpaka tarehe 10 Disemba. Baadhi yenu nimeona mmeshatoa michango yenu, na washukuru sana. Tuwahamasishe wengine tuweze kujumuika kupumzika na kujifunza pamoja mwisho wa mwaka na familia ya Bwana na Bibi Pastor na Dr. Sostin Mfune ambao baada ya kustaafu kule GC wanaishi pale Lilongwe, Malawi. Basi karibuni tena katika kipindi kama hiki Jumatatu ijayo, tutakuwa na mada nzuri na mwasilishaji mzuri. Niwatakia usiku mwema. Asante sana.
Asante sana. Tunafurahi kusikia toka kwako mwenyekiti, lakini tunatambua uwepo wa maoni toka kwa Teresia pamoja na Enoch Mabula. Mungu abariki sana kwa kuungana nasi. Sasa kuhitimisha, nitamwomba Mama Elimasia Bisanda ukaribie tayari kwa kutufungia kwa ombi. Karibu sana Madam Elimasia.
Asante. Baba yetu mpendwa uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako katika masaa haya. Tunashukuru sana kwa ajili ya ujumbe ambao tumeupata, ujumbe wa afya kuhusiana na damu zetu. Tunashukuru sana kwa ajili ya vipaji ambavyo umewapatia watoto wako na jinsi ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu. Asante sana hata kwa ATAPE ambayo imeorganize masomo kama haya mara kwa mara. Tunaomba uendelee Bwana kutubariki kwa namna hii na tuweze pia kuwa mbaraka kwa wale ambao wanatuzunguka. Sasa tunapoenda katika ratiba zetu za kupumzika usiku huu, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi kwa kuwa tumeomba na kushukuru katika jina lako, amina.